Kwa Kagera, Diwani Athuman amewasimamisha kazi watumishi watatu manispaa ya Bukoba waliokuwa wakisimamia ukarabati wa shule ya sekondari ya Omumwani kwa madai kuwa thamani ya fedha zilizotumika katika ukarabati huo haziendani na muonekano wa majengo yaliyokarabatiwa.
Maamuzi ya kuwasimamisha kazi watumishi hao yamekuja mara baada ya Rais Dr. John Magufuli kutembelea shule hiyo na kutoridhishwa na ukarabati huo, ambapo waliosimamishwa kazi ni Andondile Mwakitalu, Constantine Felix na Charles Kafumu ambao wote ni wahandisi katika manispaa ya Bukoba.
Zilizotumika hapa ni nyingi zaidi ya kile kilichofanyika. Kwa msingi huo, ili tuweze kujibu haya maswali tuliyojiuliza, kwa nini kazi haikuwa bora, na kimsingi hii mkurugenzi ulitakiwa kufanya na kuagiza leo hii, leo ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, hao watu wote watatu waliokuwa wanashughulika hapa wasimame kazi kuanzia leo tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2017. Lengo ni kupisha tu, kupisha uchunguzi ambao tunataka ufanyike ili tuweze kulinganisha thamani ya fedha zilizotumika kwenye mradi huu wa Omumwani Sekondari na uhalisia wa kilichopo kwenye field.
Rais Dr. John Magufuli akiwa ziarani mkoani Kagera alitembelea shule ya sekondari ya Omumwani kuona hatua za ukarabati uliofikiwa, ambapo rais hakuridhishwa na kiwango cha fedha kilichotumika katika ukarabati huo na kutoa maelekezo.
Sikufurahishwa nao. Nilipokuwa nikiuliza maswali ninaambiwa zimetumika milioni 116, lakini nilipocheki mimi kwenye orodha nilionayo zimeshatumika milioni 172.8. Kwa hiyo nimeshatoa maagizo kwenye ofisi ya waziri mkuu, na waziri Jenista Mhagama yuko hapa na kamati ya maafa iko hapa inayoongozwa na Brigedia Jenerali Msuya. Wakae chini wafuatilie kila senti. Wafuatilie kila kitu. Haiwezekani fedha zikatolewa kwa ajili ya michango, watu wengine wajichangie wenyewe. Mimi nimekaa kwenye construction industry, ninafahamu gharama ya ujenzi.
Naam, ni Rais John Magufuli.